Jambo la kwanza na jambo la msingi, tunaona Mungu anapojifunua kwa mwanadamu, cha kwanza kabisa anaachilia rehema zake, anaachilia huruma yake, upendo wake kwa huyo mwanadamu, umuongoze na ufungulie mlango wa toba. Mungu anapokutana na mwanadamu anafungua mlango wa toba, rehema na huruma wa Mungu kwa ajili ya toba ya mtu aliyefunua kwake, hata kama amemkuta katika hali ya udhambi, hali ya kutokuamini, hata kama amemkuta katika hali chafu isiyofaa, Mungu anamfungulia upendo, rehema, huruma, mlango wa toba. Anasema kuna Warumi sura ya 3 mstari wa 23 25, anasema Mungu amemweka Yesu Kristo kuwa upatanisho kwa njia ya imani, kwa damu yake tumehesabiwa kuwa wenye haki. Dhambi zote zilizotangulia zimefutwa. Kila dhambi iliyotanguliwa kufanywa, Mungu anapojifunua kwako, unapokutana naye, anafuta dhambi zote, anafuta kumbukumbu lote ambalo liko nyuma, baada ya kumwamini. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 amesema hapo awali tulikuwa mbali na nani? Na Mungu, lakini kwa damu yake Yesu Kristo sasa hivi ametuweka karibu na nani? Na Mungu. Tumepatanishwa, tumehesabiwa kuwa wenye haki kupitia agano la damu ya Yesu Kristo. Katika damu hiyo tunayo masamaha, ondoleo la dhambi, tunayo rehema kupitia yeye Kristo Yesu. Amezungumza katika kitabu cha waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9, anasemaje?
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba.
Anasema Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Mungu hapendi kuona watu wanaangamizwa, wanakufa dhambini, wanakufa pasipo imani na ukiri wa kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu Kristo Yesu aliyoifanya. Mungu hapendi kuona watu wanapotea. Anawavumilia watu katika hali zao na matendo yao. Anaamini kwamba kuna siku huyu mtu ambaye ni mlevi, huyu ambaye ni kahaba, huyu ambaye ni mshirikina na mganga, kuna siku neema ya wokovu itafanya makao ndani yake. Mungu awavumilia watu waifikie toba. Toba maana yake nini? Toba maana yake ni mabadiliko, ni kuamua kugeuka. Nilikuwa nafanya haya, sasa hivi sifanyi haya, nafanya haya yanayompendeza Mungu na sio yanayopendeza wanadamu na mfumo wa giza. Toba maana yake ni kubadilika, ni kuamua kuacha yale yanayomchukiza Mungu na kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu hapa chini ya jua. Hiyo ndio maana ya toba. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtu anapokutana na Mungu, mlango wa toba unafunguliwa kwenye maisha yake. Jambo la pili, tunafanyika kuwa ni viumbe vipya, tunafanyika kuwa ni wapya katika Kristo Yesu. Amesema Mtume Paulo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, tumefanyika kuwa ni viumbe vipya katika Kristo Yesu. Nisikilize vizuri. Nabii Ezekiel anatabiri kwenye Ezekiel 36 mstari wa 26, anasema katika nyakati hizo neema ya wokovu, tumaini la wokovu itakapokuja, nitawapa watu wangu roho mpya na nitawapa watu wangu mioyo mipya. Nitauondoa ule moyo wa kale, moyo wa kutokuamini, moyo wa jiwe, na nitawekea moyo wa nyama. Anasema nitawapa moyo mpya na nitawapa roho mpya. Roho wa Kristo atafanya makao ndani ya muamini. Amesema kwenye Wakorintho wa kwanza, andika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, anasema yeye aliyeumbwa na Bwana amefanyika roho moja na yeye na Yesu Kristo. Roho mpya na moyo mpya unatokana na imani ya mtu kwa ajili ya kile Kristo alichofanya, kazi ya msalaba. Tunavikwa moyo mpya, tunavikwa roho mpya hapa chini ya jua. Yoeli alisema kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Anasema wakati huo watakapojazwa, ile ahadi ya Baba itakayojazwa ndani ya waamini, vijana watatabiri, wazee wataota ndoto, watu watanena kwa lugha mpya. Alikuwa anazungumzia neema ya wokovu inapowajia watu. Alikuwa anazungumzia namna ambavyo mtu anakutana na Mungu, Mungu anajifunua ndani ya mtu. Ni nini kitatokea? Mtu anafanyika kuwa ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu, anazaliwa mara ya pili. Jambo la tatu, kunakuwa na mahusiano kati ya Baba Mungu aliyetuumba na sisi ambao tumefanya kuwa ni wana wa Mungu. Anasema kuna Warumi sura ya 8 mstari wa 15 hadi 17, hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tulipokea roho ya kufanya kuwa ni wana wa Mungu. Katika hiyo roho tunalia Aba, yani Baba ndani yetu. Roho wa Kristo ndani yetu anashuhudia ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kuna mahusiano yametengenezwa hapo, mahusiano ya baba na nani? Na watoto, mahusiano ya baba na wana, yani Mungu aliyetuumba kama baba. Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae wapi? Ndani yenu. Kukaa ndani ya Kristo ni tofauti na Kristo kukaa ndani yetu. Kristo ndani yetu ni pale tulipoiamini Injili ya Yesu Kristo. Kristo akaja kufanya makao ndani ya mioyo yetu. Sisi kukaa ndani ya Kristo ni sisi kuendelea kukua katika ukamilifu wa maarifa na ufahamu wa Mungu. Sisi kuendelea kujua sura ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Ni Kristo Yesu anakuja kuifunua sura ya Mungu. Tunapomjua Yesu Kristo tunamjua Mungu. Maana Mungu hakuna aliyemuona zaidi ya mwana, ndiye amekuja kumfunua hapa chini ya jua. Kukaa ndani ya Kristo ni kuendelea kukua katika maarifa na ufahamu wa Mungu, ukamilifu wa Mungu kupitia maarifa yake ambayo ni nuru, neno la Mungu. Jambo la nne linalotokea baada ya mtu kukutana na Mungu au Mungu kujifunua kwa mtu, neno la Mungu au sauti ya Mungu, kuna kuhuishwa kwa akili, kuna kuponywa, kuna transformation, kuna mabadiliko yanafanyika ndani ya mtu kupitia neno la Mungu. Tumezaliwa katika jamii na desturi yenye itikadi mbalimbali. Tumetazamishwa, tumesikia mengi, tumejifunza mengi yanayotokana na misingi ya asili ya jamii tulizokulia, ambayo sio wazo au sio mapenzi ya Mungu hapa chini ya jua. Yoyote ambayo hayaendani na mapenzi na ahadi za Mungu chini ya jua hayapaswi kukaa ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Neno la Mungu pekee baada ya kukutana na Mungu ndiyo linatubadilisha, linatufanya tuwaze kama vile Mungu anavyowaza, tuone kama Mungu anavyoona, na tusikie na tuenende kama vile Mungu anavyokusudia sisi tuenende. Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Transformation, mabadiliko. Tunatolewa katika mfumo wa dunia hii, tunaingizwa katika mfumo wa ufalme wa Mungu hapa chini ya jua. Jambo lingine la mwisho la tano na la msingi kabisa, Mungu anapokutana, tunapokutana na Mungu au Mungu anapojifunua kwetu, kuna kubadilishwa, kuna kutengenezwa, kuna kufinyangwa. Nitaangalia kwa haraka haraka. Ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa 2 utamwona yule Maria Magdalene. Maria Magdalene, Biblia inaniambia alikuwa amejawa na mapepo wengi, wamemvagaa. Walikuwa wanamuendesha, walikuwa wanamfanyisha kuonekana ni mtu anaishi maisha ya anyhow yasiyoeleweka. Baada ya Yesu Kristo kumwekea mikono na kumfungua zile roho chafu, Maria huyu Magdalena ambaye alikuwa hafai, hastahili huko duniani, ndiye alikuwa ni mmoja wa financial pillar, alikuwa ni mmoja wa nguzo ya uchumi wa kutegemeza huduma ya Yesu Kristo ndani ya miaka 3.5 hapa chini ya jua. Ukisikia wale madon walikuwa wanatembea na Yesu Kristo, ni huyu Maria Magdalena. Kuna watu wengi huko wanaonekana hawafai, ni kwa sababu tu wamevagawa na mapepo na roho chafu. Kuna namna wakikutana na Mungu, Mungu anawaondoa hayo makorokoro, anawastahilisha na unakuwa ni tegemezi katika kanisa.
Yuko mtu mwingine katika Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 hadi wa 6 na ile Matendo ya Mitume sura ya 7, anaitwa Sauli. Yeye alikuwa anaua watakatifu na kulitesa kanisa la Bwana. Alikuwa na roho ngumu, akiwa anaelekea Dameski kwa misheni ile ile ya kulitesa kanisa la Yesu Kristo. Yesu Kristo anakutana na Sauli, anamwambia, mbona unalitesa kanisa langu? Mbona unanitesa? Biblia inasema Yesu akamwambia, nataka nikutume, ninakutengeneza nikutume kwa Wayahudi na wasio Wayahudi kwa ajili ya kunihubiri mimi habari za Yesu Kristo nilizozifanya miaka 2000 iliyopita. Sauli ambaye ni muuaji, ambaye alikuwa akitokea kila mtu, kila Mkristo anamuogopa, Mungu alimtengeneza akambadilisha, akamfanya kuwa ndo mtume, akamtumia katika neema ya juu kuliko mitume wengine. Hakuna mtu ambaye anashindwa kubadilishwa hapa chini ya jua. Mungu anabadilisha majambazi, anabadilisha watu wakatili, anawafanya kuwa watumishi wake, na Mungu anapewa utukufu kupitia hawa watu. Nisikize vizuri. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, utamwona yule ambaye alikuwa anachukua kodi za watu katika njia za ubadilifu, anachukua rushwa. Zakayo, mtu mfupi, alikuwa ni mkurugenzi wa TRA ya kipindi hicho, alikuwa ni mkurugenzi wa mapato wakati wa Yesu Kristo. Zakayo yeye ambaye alikuwa anachukiwa na jamii kwa sababu alikuwa ni mzulumati, anadhulumu mali na fedha za watu, anadhulumu biashara za watu, akijilimbikizia utajiri kwa fedha zisizo halali. Siku ambayo Yesu anakutana na Zakayo, alikuwa amepanda juu ya mti, juu ya mkuyu, akaambia Zakayo, shuka, leo najifunua nyumbani kwako, nimekutana na wewe. Zakayo yule alikuwa mbadilifu, Mungu anambadilisha, anakuwa ni mtu wa Mungu na anapokea na kukiri neema ya wokovu, ikimaanisha hakuna mtu mgumu hapa chini ya jua ambaye neema ya Mungu inashindwa kumbadilisha hapa chini ya jua. Yuko binti mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, yeye alikuwa anauza mwili wake, alikuwa ni professional kahaba, harlot. Alikuwa akijipatia mali na fedha nyingi kupitia mwili wake kwa matajiri na wafanyabiashara, akiuza mwili wake. Luka sura ya 7 mstari wa 36, Yesu baada ya kukutana na yule kahaba, wakati wengine wanamhukumu apigwe mawe auawe huyu, Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako, usifanye tena dhambi. Kuna namna tunapaswa tuangalie watu ambao wameshindikana kwa chini ya jua, tusiangalie kama vile wanadamu wengine wasiokuwa na Mungu wanaangalia. Yule kahaba wa leo, kesho atakuwa ni msaada.